Mechi kubwa katika michuano mikubwa kama ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF zinahitaji makocha wakubwa, makocha wenye maamuzi yenye jicho la ziada kuhakikisha kwamba wanafanikisha mipango ya timu zao. Leo hii kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, kocha wa Simba, amedhihirisha kwamba yeye ni tactical genius. Ndiyo, ana jicho la ziada la kuona upungufu, la kuona wapi timu yake ifanye nini ili kupata matokeo. Kupitia uwezo huu wa Fadlu Davids, Simba ikapata sare ya 1-1 ugenini dhidi ya wenyeji Bravos do Maquis katika mechi yao ya raundi ya 5 ya kombe la shirikisho barani Afrika kule nchini Angola, ambako Simba ilikuwa ikihitaji walau pointi moja ili ijihakikishie kusonga mbele katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, lakini mwisho wa siku Simba ikapata sare ya 1-1 na hivyo kutimiza mpango kazi wake wa leo hii wa ama kushinda ama kupata sare ili kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali. Na sasa baada ya sare hiyo ya 1-1, Simba tayari imesonga mbele kwa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku ikiwa na mechi moja kibindoni. Mechi hiyo watacheza dhidi ya vinara wa kundi kwa sasa kwenye kundi lao la A. Hawa ni CS Constantine ya kule nchini Algeria, katika mechi ambayo itachezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba ikihitajika kushinda katika mechi hiyo ili kutimiza pointi 13 na hatimaye kuongoza kundi. Ifahamike ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kwenye michuano ya CAF timu zinazoongoza makundi kwenye kucheza mechi mbili za robo fainali huanzia ugenini na kumalizia nyumbani kwao. Kwa hiyo Simba na Constantine zitapokutana, kila moja itatamani kujihakikishia kwamba inamaliza kileleni. CS Constantine wametanguliza hatua moja mbele ya kuona kana kwamba anamaliza kileleni kwa sababu hivi sasa wana pointi 12, Simba wana pointi 10. Lakini mechi hiyo itakayocheza kwa Mkapa, Simba itahitaji ushindi wowote yule, 1-0, 2-1, wowote, alimradi kufikisha pointi 13 na hivyo kuipiku CS Constantine na yenyewe kuongoza kundi. Inafahamika wazi Bravos do Maquis baada ya sare ya leo haina tena fursa ya kumaliza miongoni mwa timu mbili za kileleni, na wala CS Sfaxien ambayo imefungwa tena leo hii na CS Constantine, hivyo kumaliza mechi tano ikiwa imepoteza zote, haijapata hata sare. Nini kilitokea leo hii? Mabao yaliyofungwa katika dakika ya 13 na mchezaji winga wa kushoto Abednego, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, yaliwezesha Bravos do Maquis wenyeji kutangulia. Bao hilo likitokana na makosa ya beki wakati wa Simba Che Malone Fondoh kurudisha mpira mfupi kwenda kwa kipa wake Musa Kamara, Abednego akaunasa na kuweka mpira wavuni. Lakini Simba katika kipindi cha pili kwenye dakika 69 wakasawazisha kupitia kwa Leonel Ateba Mbida ambaye yeye alifunga bao hilo ikiwa ni hitimisho la kazi nzuri ambayo Simba ilikuwa ikifanya katika muda wote wa mchezo. Alipata mpira mzuri kutoka upande wa kulia uliopigwa na Shomari Kapombe aliyekuwa ame overlap, amepanda na kisha akaunasa na kuwazidi maarifa mabeki wa Bravos do Maquis na kutumbukiza mpira wavuni, hivyo kuiwezesha Simba kupata pointi hiyo moja muhimu. Kwa nini Fadlu Davids anahitaji pongezi? Ni kwa sababu kadhaa. Mojawapo ni namna timu yake ilivyocheza leo hii. Ikumbukwe Bravos do Maquis katika hatua ya makundi kombe la shirikisho kwenye kundi A, timu nyingine zilizotangulia kwenda kucheza nao kule nchini Angola hakuna iliyosalimika. Ni kwa sababu gani? CS Constantine vinara wa kundi walikwenda kule wakapigwa mabao 3-2. CS Sfaxien walipokwenda kule wakapigwa mabao 3-2. Na hivyo ilitarajiwa kabla ya mechi kwamba Simba itakutana na upinzani mgumu kweli kweli, na kwamba wakifanya mchezo watapata kipigo kama wenzao, na hasa ikikumbukwa katika mechi ya kwanza kwenye uwanja wa Mkapa, Simba na Bravos do Maquis, mechi ilikuwa nzito hasa. Simba walishinda 1-0, lakini mechi ambayo waligawana vipindi. Simba mpaka mapumziko ilikuwa tayari katika mechi hiyo kwa Mkapa jijini Dar es Salaam ilikuwa imepiga mashuti 12, kati ya hayo mawili yakilenga lango, ilhali Bravos do Maquis kwa Mkapa walikuwa hawajapiga shuti lolote mpaka mapumziko la kulenga lango wala la kutoka nje. Lakini kipindi cha pili Simba wakajikuta wanapiga mashuti 6, moja likilenga lango, ilhali Bravos do Maquis kipindi cha pili wakacharuka wakapiga mashuti 11, manne yakilenga lango, likiwamo shuti mojawapo la mkwaju wa penalty lililochezwa na golikipa Musa Kamara. Mwisho wa siku Simba wakashinda 1-0, lakini haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Na sasa kwenye mechi ya leo hii ilitarajiwa itakuwa mechi nzito kwelikweli, lakini nini kilichotokea? Bravos do Maquis wakajikuta wanazidiwa na Simba mwanzo mwisho, tofauti na jijini Dar es Salaam ambako aligawana vipindi. Lakini leo hii mwalimu Fadlu Davids alijipanga vyema kuhakikisha wachezaji wake wanadhibiti mienendo hatarishi ya Bravos do Maquis, hasa kwa washambuliaji wake watatu, namaanisha Abednego, Joao Paciência pamoja na Makayobo ambaye baadaye katika mabadiliko yaliyofanyika yalihusisha kuingia kwa Kushishima. Kule Angola wenyewe wanamuita the Angolan Tiger. Ana kasi kwelikweli, lakini eneo la kati wana nahodha Francis ambaye alikuwa akiwachezesha muda wote kwa ukamilifu kulielekea lango la Simba kwa mashambulizi ya kushtukiza. Lakini Fadlu Davids akahakikisha mabeki wake Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala wanapanda kwa nyakati kadhaa, sio muda wote, wanapanda kwa umakini muda mwingi wakitekeleza jukumu mama la kiulinzi. Lakini wakati huo huo eneo la kati Yusuf Kagoma alikuwa na Fabrice Luamba Ngoma, walijitahidi kadri walivyoweza kuwazima viungo wa Bravos do Maquis ambao hupeleka mipira kwa haraka kwenda kwa washambuliaji wao wenye kasi akina Abednego na Joao Paciência. Lakini mpaka mapumziko Simba walikuwa nyuma kwa bao 1-0 kama ilivyotoka kueleza, bao la dakika 13. Ni hapo ndipo hesabu za mwalimu Fadlu Davids zikadhihirisha na kwamba yeye ana mamlaka na kuwa na jicho la ziada kuona mwenendo wa mechi. Ni kwa sababu gani? Akafanya mabadiliko, akamtoa Yusuf Kagoma akamuingiza Deborah Fernandez Mavambo. Kwa namna alivyokuwa akicheza Yusuf Kagoma, kwa namna ambavyo hivi karibuni amekuwa nguzo muhimu akiwa na Fabrice Luamba Ngoma, pengine kwa shabiki wa kawaida wa Simba na mfuatiliaji wa mpira wa miguu alishangazwa na uamuzi wa Fadlu Davids kumtoa Yusuf Kagoma. Hiyo ilikuwa dakika 46, lakini kwenye dakika 53 akamtoa Elie Mpanzu Kibisawala aliyekuwa akishirikiana na Kibu Dennis Prosper na Leonel Ateba Mbida katika kueletea matatizo safu ya ulinzi ya Bravos do Maquis wakiungana na Jean Charles Ahoua. Ni uamuzi mwingine ambao ulistua baadhi ya mashabiki kwa sababu Elie Mpanzu Kibisawala alionekana ndiye matarajio akiungana na kina Kibu kuhakikisha wanapata matokeo chanya, wanasawazisha bao. Lakini kwa mwalimu Fadlu Davids aliona kana kwamba Bravos do Maquis walikuwa wakimdhibiti vya kutosha na hivyo kukwamisha mipango ya Simba katika kulifikia zaidi lango la Bravos do Maquis. Alimtoa Elie Mpanzu Kibisawala akamuingiza kijana mdogo Mtanzania Ladack Chasambi. Lakini mabadiliko hayo yakaifanya Simba iwe kali zaidi. Pale kati kwa kina Francis nahodha pakadhibitiwa vyema kwa sababu ya kazi nzuri ya Deborah Fernandez Mavambo aliyeboresha kile kilichokuwa kionyeshwa na Yusuf Kagoma. Matokeo yake ndipo dakika 69 Simba akasawazisha bao, lakini Simba wakawa wakiifikia zaidi lango la Bravos do Maquis, huku wakiwa na uhakika kwamba tayari wana sare wanayohitaji, lakini bado haikuwafanya baki nyuma, bali wakiendelea kushambulia mfululizo kila nafasi ilipopatikana, utulivu ukiwa wa hali ya juu kuhakikisha wanatimiza mpango kazi wao mpaka mwisho wa mechi. Nini kilichotokea? Simba licha ya sare hii ya 1-1, siri yake ilikuwa nini? Ni kwamba mpaka mapumziko, kwa kukumbukia tu, mpaka mapumziko wenyeji Bravos do Maquis walikuwa wamepiga mashuti, tunasema shots, walikuwa wamepiga mashuti mpaka mapumziko walikuwa wamepiga mashuti 7, 4 yamelenga lango, ilhali Simba mpaka mapumziko walikuwa wamepiga mashuti 14, kati ya hayo 4 yamelenga lango. Lakini kipindi cha pili nini kilitokea? Wenyeji baada ya mabadiliko yaliyofanywa na benchi la ufundi la Simba Fadlu Davids wakadhibitiwa, hata kasi yao kufikia lango la Simba ikapungua, wakapiga mashuti 4 kutoka mashuti 7, moja tu likilenga lango, ilhali Simba wakaongeza mashuti nao wakapiga mashuti 11, kati ya hayo mashuti 3 yakilenga lango likiwamo lile bao lilofungwa na Leonel Ateba Mbida. Kwa ujumla mpaka mwisho wa mchezo Simba ikawa imepiga mashuti 25, kati ya hayo 7 yakilenga lango, ilhali wenyeji Bravos do Maquis wakimaliza mechi wakiwa wamepiga mashuti 11 yaliyolenga lango yakiwa 5, Simba ikipata sare iliyohitaji ya bao 1-1, lakini Simba ikiboresha ufanisi wake kulinganisha na mechi waliocheza Dar es Salaam ambapo walishinda 1-0, lakini kwenye mashuti, kwenye kufika kila mmoja langoni kwa mwenzake, Simba tunakumbuka vizuri walipiga mashuti 18 jijini Dar es Salaam, kati ya hayo mashuti 3 tu yalilenga lango, wakati Bravos do Maquis walipiga mashuti 11, kati ya hayo 4 yalilenga lango, ingawa Simba ilishinda. Lakini leo hii Simba wakapiga mashuti 25, idadi ya juu ya mashuti kuliko mechi zote walizocheza msimu huu kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kwa hiyo leo hii katika mechi iliyotarajiwa kuwa ngumu sana, Fadlu Davids aliikamata kwa ujumla mwanzo mwisho, na kisha wakapata matokeo walioyahitaji. Katika mgawanyo kwenye kucheza, walijikuta wenyeji muda mwingi wa mchezo, mechi au mpira ukichezwa katika eneo lao kutokana na shinikizo la Simba. Ni kwa vipi? Katika theluthi tatu za uwanja kwenye eneo la Bravo Shidmakish mpira ulichezwa kwa asilimia 35, wakati kwenye eneo la kati ya uwanja mpira ulichezwa kwa asilimia 47, eneo la Simba lilichezwa mpira kwa asilimia 18. Yote ni athari za mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids na wachezaji wake katika kuhakikisha wanaidhibiti mechi hii, wanaikamata mechi hii, kwa sababu kwa kuonyesha vizuri asilimia 35 kwenye eneo la Bravo Shidimakish, katikati asilimia 47, ilhali kwenye eneo la Simba mpira ukichezwa kwa asilimia 18 tu. Wote performance kwa Simba leo hii. Na sasa inachosubiri ni kuhakikisha inaungwa mkono na mashabiki wake na Watanzania kwenye uwanja wa Mkapa ili ipate ushindi na kuongoza kundi la A. Changamoto pekee ambayo kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wanapaswa kuishughulikia, moja ni juu ya kutumia nafasi wanazozitengeneza. Leo hii kupiga mashuti 25 halafu mechi inaisha kwa sare, hawajajitendea haki. Lakini changamoto ya pili ni kuepuka makosa binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Che Malone Fondoh, kilichomtokea leo hii ni sehemu ya mchezo, lakini yamekuwa yakimtokea mara kwa mara. Kwa sababu hiyo, mwalimu Fadlu Davids lazima azungumze naye yeye na wenzake wote katika eneo la kiulinzi kwamba siku zote usalama kwanza. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la Mbwaduke Stats kwenye TikTok. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ipo katika makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule inayokuhakikishia mwanao kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Ni shule ambayo kila mwaka wahitimu wake wa darasa la saba mitihani yao ya taifa darasa la saba hufaulu wote tena kwa kiwango cha juu. Na habari njema zaidi, shule hii ada zake ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kajiunga na shule hii kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako, maana kwa ngazi zote hizo wangali wakiendelea kupokea wanafunzi na kuwaandikisha. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.